Diamond Platnumz ameendelea kusifika kuwa na aina ya maisha ambayo watu wengi sana wameendelea kuwa na maneno ya chini kwa chini, na huku imeweza kufikia hatua na hatma ambayo yani hata kuna baadhi ya watu wanamuogopa sana. Hii ni kutokana pia na maisha ambayo watu wengi wamekuwa wakijua kuhusiana na swala zima la Freemason au Masonic Group, na wakiamini pia msanii Diamond Platnumz ni miongoni mwa watu wa design hiyo. Bila shaka ni kutokana pia na aina ya maisha ambayo amekuwa akiishi, kuanzia hata nguo, lakini pia pete na hata cheni zake ambazo zimekuwa pia ni uthibitisho tosha katika maisha ya Nasib Abdul Diamond Platnumz, mpaka ilifikia hatua watu wengi sana wamekuwa wakimuogopa Diamond kutokana pia na aina ya maisha hayo, kwa sababu mtu kama Diamond ambaye tayari sasa hivi amekuwa na ushawishi mkubwa sana Tanzania wa kimziki, lakini pia amekuwa na ushawishi pia kwa vijana wengi sana ndani ya Tanzania, lakini pia na nje ya Tanzania. Kwa hiyo kwa wale watu ambao kidogo wamekuwa wakiendelea kumfuatilia, yote kwa yote ni hatua ambayo kila mmoja sasa hivi inabidi aweze kutambua na kuelewa kabisa kwamba Diamond katika upande ambao amekuwa akiendelea kufanya mziki, lakini amekuwa na mashabiki wengi, lakini changamoto ambayo inayomfanya sasa hivi Diamond aweze kuonekana kabisa kwamba labda tayari sio mtu ambaye labda wa kumwangalia, ni mtu wa kumwogopa sana, yani mtu ambaye tayari labda yupo katika upande mwingine ambao amekuwa akijihusisha na swala zima la kiufrimason, kuanzia hata maisha ambayo amekuwa akiishi, lakini pia hata zile dalili ambazo zimekuwa ziko dhahiri shairi kabisa kwamba ni swala ambalo inabidi liweze kuwa wazi, lakini pia kwa wale wote ambao tayari na mwamko wa kuweza kufuatilia Diamond kile anachokifanya, lakini pia kwanza hata kuiga, maanake inabidi waweze kuacha haraka iwezekanavyo. Na yote kwa yote, cha msingi tukutane kwenye comment. Ni Hatuboi Media, the best thing to do.